Kila mmoja sasa anachagua anachokipenda.
Ni changamoto gani unakutana nazo huko TikTok kwenye comment, maisha ya kawaida mtaani kwako?
TikTok matusi. Matusi watu wananitokana tukana sana kwenye comment, lakini mtaani kwangu nakutana na changamoto za wake za watu.
Wake za watu wanatakaje, wanasemaje?
Wake za watu wananipenda sana. Pua. Wapenda pua. Yaani wananiita mimi ndogo yake Babalevo.
Nyimbo ya kwanza kukutrendisha TikTok na Instagram ilikuwa inaitwaje?
Nitrendisha sasa ni ile ya Makundu. Makundu, makundu chitulikwenda na maboga tukachuma na mapapa itukala na makoro mayanaziwe na kikundi tulikae na mavu na mavumba ya samakio na kisima tukachimba na uji na ujinga muwachewe. Maana kuna watu wafikiria vingine. Mimi naimba nyimbo lakini watu wataipeleka wataka kidogo labda.
Hapana, ngoja kwanza. Harmonize aliimba nyimbo ile nataka ni unaijua?
Kanikopi yule.
Eh?
Kanikopi yule.
Harmonize kakukopi.
Harmonize kanikopi mie yule.
Kwa nini unasema kakukopi Harmonize?
Kwa sababu nyimbo zangu mie zintoka mwanzo kuliko zake.
Kwa kachukua idea yako ndo kafanyia nyimbo.
Yawezekana pengine na ilikuwa ndio utunzi wake ushafika hapo. Unajua hatufanani mawazo. Ndio maana mie mawazo yangu makubwa yake madogo.
Hello, mambo vipi? Leo niko na Makelele, kaka mmoja hivi ana trend huko TikTok, Instagram, YouTube. Mambo vipi?
Poa kwema.
Wengi wanakufahamu kwa jina la Makelele, unaitwa nani?
Naitwa Salim Haji Muhammad.
Una trend bwana, kuna aina ya unavyo trend. Unahisi ile ni aina nzuri ya trend?
Ya kila mmoja sasa anachagua anachokipenda.
Ni changamoto gani unakutana nazo huko TikTok kwenye comment, maisha ya kawaida mtaani kwako?
TikTok matusi. Matusi watu wananitokana tukana sana kwenye comment, lakini mtaani kwangu nakutana na changamoto za wake za watu.
Wake za watu wanatakaje, wanasemaje?
Wake za watu wananipenda sana. Pua. Wapenda pua. Yaani wananiita mimi ndogo yake Babalevo.
Wanakuitaje?
Nduguye Babalevo.
Kwa wanakupenda kwa eti wewe ni ndugu yake wa Babalevo.
Kwa sababu ya pua. Wewe angalia pua yangu, angalia na pua ya Babalevo. Kuna tofauti gani hapo? Madini mamoja. Madini chuma tulitengenezewa pua zetu.
Wake za watu wanakwambiaje?
Wananitongoza tu, wanataka kwamba ile siku akizidiwa na corona zitumike pumzi zangu. Wajua tena mimi pua yangu atoa pumzi nyingi.
Nyimbo ya kwanza kukutrendisha TikTok na Instagram ilikuwa inaitwaje?
Na Instagram nyingine na TikTok nyingine. Lakini iliyonitrendisha sasa ni ile ya Makundu. Makundu, makundu chitulikwenda na maboga tukachuma na mapapa itukala na makoro mayanaziwe na kikundi tulikae na mavu na mavumba ya samakio na kisima tukachimba na uji na ujinga muwachewe. Maana kuna watu wafikiria vingine. Mimi naimba nyimbo lakini watu wataipeleka watakako. Ndio maana watu waja, huna kazi, waya sijui shoga. Naambia haya sawa.
Wanakuita shoga?
Wengine lakini mimi naambia maana huu shoga tunaanza mimi na baba yako, maana tulikuwa marafiki wa karibu. Unajua watu wakiwa marafiki sana ndio waitwa mashoga.
Kwa huaga una mind wakikutukana?
Huwa watu wanaambia ni moja changamoto. Mimi kama mwanadamu lazima nikasirike. Lakini huwa watu wanaambia ni moja kati ya changamoto. Yaani hakuna kizuri kisicho na ubaya ndani yake. Basi nasema sawa tu.
Okay, uliamua, yani hii idea uliipata wapi?
Wajua bwana, sewa Pemba ni watu wanahau sana. Yaani watu wa mithali mithali sana hizi. Kwa hiyo kitu cha kawaida. Automatically na mimi ni mmoja kati ya watunzi wazuri sana. Hata nikiwa na kipenzi changu chumbani huwa nantungia nyimbo, nikitaka mwambia twenzetu tuka huwa namwambia nyimbo zangu tu aelewe kwamba hapa naitwa.
Kwa yani wewe mahaba yako kwa mke wako unamwimbia tu nyimbo za mistari.
Nyimbo nyimbo tu au ataka nikuimbie na wewe kidogo labda.
Hapana, ngoja kwanza. Harmonize aliimba nyimbo ile nataka ni unaijua?
Kanikopi yule.
Eh?
Kanikopi yule.
Harmonize kakukopi.
Harmonize kanikopi mie yule.
Kwa nini unasema kakukopi Harmonize?
Kwa sababu nyimbo zangu mie zintoka mwanzo kuliko zake.
Kwa kachukua idea yako ndo kafanyia nyimbo.
Yawezekana pengine na ilikuwa ndio utunzi wake ushafika hapo. Unajua Hatufanani mawazo. Ndio maana mimi mawazo yangu makubwa yake madogo. Kwa hiyo mimi nina elimu zaidi kuliko yeye.
Harmonize popote alipo unamwambiaje kuhusu kukuibia mistari yako?
Hajaniibia mistari lakini idea yangu mie. Kwa hiyo namwambia kwamba popote alipo aje nimfundishe nyingine. Ninazo nyingi hizi.
Kwa hiyo hata kutunga miziki ambayo haiendani na matusi matusi unaweza?
Naweza. Naweza.
Imba ambayo haiendani na hivyo vitu.
Unalolitaka bora liwe, mwenzio siwezi kutesana. Raha ya mapenzi utulie, usiwape jirani kusema sema. Kuwa sikuoni na shughulika, hata majirani hunung'unika. Kuwa sikuoni na shughulika, hata majirani hunung'unika. Hunung'unika, hunung'unika, hunung'unika. Nifanye nini unataka? Mamengu hapa mambo mbona yanlala? Mimi ni Mpemba safi.
Unajua kuimba, uimbaji wako unafanya for fun au unataka uwe biashara kama kina Diamond, Harmonize, Alikiba na wengine?
Mie napenda tu, lakini ikija pesa siache, maana pesa ndo msingi wa maisha mwanadamu. Hapa hasa hapa Tanzania.
Mimi binafsi nimekuona unaimba, unajua mimi napenda mziki mtamu na wananijua mimi napenda mziki. Sina timu, sipo Wasafi, sipo timu Harmonize, timu Kiba, ila mziki ukitoka mzuri na support. Wewe katika hao wasanii ambao wanaimba imba, ni mziki wa msanii gani ambao unauchukulia serious na ni mziki wenyewe, yani mashairi ni yenyewe?
Kwa hawa wa saizi wa Bongo Flava hawa kiukweli Roma.
Roma anaimba analapu.
Kushanichanganya, kwani kuimba na kurapu kuna utofauti gani? Wajua sema Pemba ndo watu tuliosoma kuliko watu wote duniani. Sasa kumbe kuna kuimba na kurapu. Kwa hiyo kuimba kama hivi Diamond, Harmonize, Alikiba. Hapo mimi nitakwenda kwa Sharukani tu. Sharukani wa Kitanzania Aslay, kwa sababu huimba nyimbo za mapenzi ambazo mimi huwa zaniridhisha kwa kweli.
Ndo unampenda Aslay, ndo unamkubali nyimbo zake.
Wajua mambo ya Diamond yale kamata kamata, waweza kuja kuona mama yako hapo waimba tena akaona kama nkamatia yeye kiuno. Hiyo si vizuri kwa mimi.
Unaimba vizuri na una sauti nzuri, una mpango gani yani? Yani huna mpango wote wa kuingia studio?
Uliponiuliza na mpango gani kwanza nilikuwa nafikiria mimi napenda sana wake za watu kwa kweli, lakini kwa kuingia studio sijawaza.
Kwani unapenda wake za watu, huogopi?
Naogopa, lakini ndio starehe yangu. Kila mtu na starehe, kwani mtu akishalewa si aweza akafanywa vitendo vya kilawiti huko na mengine. Kila mtu na starehe, ajali kazini.
Mpemba umetisha sana. Kwa hapo ulipo una mke?
Saa hizi nke sina, lakini na aina mbili ya mapenzi, ya kufanya mapenzi. Kuna mwanamke wangu yupo nje ya nchi yani. Lakini pia na jambo jingine ili twalificha kwa sababu ni kosa la jinai kiserikali.
Jambo gani hilo?
Nani haya mambo yetu haya?
Ongea, yani jaribu kuongea kiutu uzima kwamba serikali siweze kutufuatilia, lakini kiutu uzima.
Serikali itaikijua haiwezi zuia kwa sababu ni mambo ambayo kila mwanadamu hayafanya. Wajua eh? Mafuta, mafuta. Mafuta tu. Sisi tunatumia mafuta tu.
Mafuta ya fari yake.
Wajua mamengo, sikiliza nikwambie.
Mafuta kama ya mzee wa upako.
Mafuta kama yanzeo pako. Tunatumia kwa kujipaka hivi basi mwili wetu unakuwa safi.
Kwani wewe mke wa mtu ukimpata unamuhonga mafuta?
Hapana, niliposema kwamba napenda wake za watu sijamaanisha kwamba napenda kimapenzi. Napenda kuwasaidia majukumu yao yale. Wajua tena mimi pale mtaani kwangu kila mtu anaona kwamba mimi ni msanii, basi huwaona kama kwa hiyo wake za watu ndo wanakuja nige 500, nige sijawahi kuona wariwari hivi. Wao wanikimbia.
Wale wanakukimbia kwa sababu gani?
Nagubu. Mimi nagubu sana la mapenzi. Yaani mimi ni mtu mmoja ambaye huwa mwanamke akishaniambia nakupenda na nkera. Yaani maana huwa na kila wakati tuwasiliane, tuchekeshane sijui basi yale ya wakera wanawake wa siku hizi.
Mimi nahisi mwanamke akiwa na wewe ata enjoy hivyo na unapenda kuongea au mwimbie nyimbo.
Mwanamke siku hizi huenjoyishwa kwa pesa na mambo fulani. Sasa mimi tayo mambo sina, maana mafuta yashani asiri. Maneno matupu hayaliwi.
Jamani.
Maneno matupu hayaliwi.
Maneno matupu hayaliwi.
Unaonekana ni mtu ambaye unaweza kuigiza na cast unayo. Kuna watu wameshawahi kukutafuta uweze kuigiza kwenye movie, tamthilia, hivyo vichekesho.
Tamthilia bado, vichekesho tayari na movie tayari. Na movie mbona tayari ilishatoka. Nilishuti kama movie 6 hivi, lakini tena walionichukua mimi na wenye kushuti waligombana wao kwa wao. Kwa hiyo movie hazikutoka. Ila movie moja inaitwa Kato, iko DSTV, nilicheza na Mzee Msisili, nilicheza na Mama Dame yule anayeshuti na Joti.
Ulishawishika nini kuingia kwenye sanaa? Yaani ilikuwaje? Ulishawishika, nani alikushawishi?
Bwana, mimi kwenye sanaa nilijikuta tu ni masaa sana mapenzi ya siku hizi. Wajua siku hizi tena mwataniana tu ukajikuta tayari ule utani ushaingiza kwenye mapenzi, mnafanya mapenzi bila kujua kwamba mlitongozana vipi. Kwa hiyo mimi nilijikuta tu hivyo hivyo tayari tu.
Mpemba. Ehe, tuambie klipu nyimbo yako ya mwisho ambayo ilishtua tena ikatrend.
Kuna moja sio nyimbo lakini ili trend sana, ile ya Baharesa ile. Ile Baharesa watu wote wanyonya yako mpaka mimi mtu nzima na nyonya yako. Ile pia ilipeleka mambo sana. Na hizi nyimbo zote mimi nikimba lazima zitoke. Yaani natukanwa lakini ndo zinapendwa. Wajua Tanzania hii bwana, watu wanapenda mambo ya kijinga ndio wachekeshe. Huwezi chukua kanzu ende msikitini alafu uswali watu wacheke. Lazima uzungumze mambo ambayo kidogo. Kwa hiyo kawaida.
Wewe kama msanii wa kuimba hizo nyimbo za misemo tata, una nyimbo nyingine mpya ambayo tunategemea utaitoa hivi karibuni TikTok?
Ipo.
Hebu tupe kionjo.
Kuna nyimbo ambayo naweza nikaitoa muda si mrefu, yasema hivi: mwenzenu huwa nafi kiria wapi niliteleza. Mambo yetu hayo, lakini au wataka yote yote? Wataka nikuimbie moja kwa moja?
Imba.
Mwenzio huwa nafi kiria wapi niliteleza, njo nikupe mkia mrefu tena wasupu ya pweza, nataka chako chakati kidole hicho nikufishe pete, nataka mwaga kwa nje maji machafu ndani yananuka. Mambo kama hayo.
Mpemba Wise, hebu ambia maneno ya mwisho watu ambao wanakutukana kutokana na kipaji chako. Hiki ni kipaji bwana. Ukiwa unaimba tungo tata ingekuwa sio kipaji, sio mistari ambayo inaeleweka, Harmonize nadhani angefungiwa nyimbo yake ataka nikutoe kwenu je kwangu, angekuwa ameshamfungia. Hebu ambie kitu kimoja watu ambao wanakuwa wakiona vitu kama hivi wanaripoti video za watu, yani wanakuwa yani ni wagumu kuelewa.
Kwanza wana homoni za kike. Yaani hata ukimwona mwanaume anaenda anakuripoti wewe ujue ana homoni za kike. Kwa sababu mwanaume humpendelea mwanaume mwenzie apate heshima ili aheshimike. Lakini mwanaume ambaye amfuatilia mwanaume mwenzie ili spika kuniwekea mpaka mdomoni nataka kula na mimi nina njaa. Ukiona mwanamume tena amwambia amripoti mwanaume mwenzie, basi ujue hayo mambo ya homoni za kike, hayo si mambo ya kiume. Lakini nataka niwaambie kwamba kila mtu afuate kile ambacho yeye mwenyewe waniletea spika mdomoni.
Pole pole.
Kila mtu ambaye afanye kile ambacho akipenda. Kuna watu wengine wavaa suruali za wafika kwenye magoti. Muangalieni Juma Lokole. Ana vipensi utafikiri nganchupi. Lakini si apenda, ni hobi yake ndio atukana hivyo. Katika dini huwa mtu usilile, lakini kijamii sawa. Kwa hiyo na mimi kufanya ninachotaka wakati sending kining'inia mtu kwenye makalio. Waniache nifanye nitakacho. Ukiona wewe hutaki ninachokifanya, usicomment, si lazima. Lakini wa comment watu kana matusi wategemea nini? Mimi nitakuona kama ninakuibia mume tu. Eti nakuibia mume tena, ninakuibia mke tu.
Okay. Mpemba, ni mwanamke wa aina gani unayempenda? Kuna aina ya wanawake, kuna mnene, mwembamba, kuna mweusi, mweupe, lakini kuna wale mamisimisi na wale wenye mao wo wo wo. Yaani akipita wanaume nyuma wanasema wo wo wo.
Kiukweli mama yangu nikwambie kitu kimoja kwamba sie Wapemba twapenda maumbo makubwa. Hata kama watu watuambia tuna zile mila za Kiyahudi zile za Waarabu, lakini si kweli. Sisi twapenda mwanamke mwenye maumbo makubwa, angalau tu tukitembea tuonekana kwamba huyu aliyetembea mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo mimi napenda kwanza mwanamke aliye na mguu ule mnene mnene kidogo.
Kama kwangu huoni.
Twakusitiri tu hapa mjini.
Wewe mimi umeuona mguu wangu lakini Mpemba
Tupate sitaki utizama, nitautizama baadaye tukitoka hapa, lakini halafu awe na kiuno kidogo, mashallah.
kama mimi.
Kiuno huna maana, twakustiri tu mjini.
Huoni?
Halafu awe na kifua kidogo, mashallah.
Kama changu.
Basi ma usiseme mengi, takujaonekana na kusarau kumbe.
Mpemba.
Twakustiri tu mjini, twakustiri tu. Mwanamume mwenzangu kwa kweli apata kazi, lakini hapa sasa uvumilie, maana ndo kashapenda. Kifua kionekane, kifua hicho. Hata kama ni cha sidiri ya kile cha kupandisha, lakini lionekane tu kwa njiani limo.
Angalia.
Halafu mwanamke avae madera, mimi na mashungisi nitaki kwa kweli.
Kama Mama B.
Kama mama yule Yule dada sintaki hata kumuona yule.
Kwa nini?
Sintaki hasa yule dada. Kwa kweli mwanamke kama yule mimi sintaki.
Zaki mje.
Mwanamke ana mdomo utafikiri iliyokauka yule.
Wewe?
Ah, wa nini yule? Mtu anagubu hata kwenda kufanya tendo la ndoa washindwa. Si wana.
Zaki akikusikia atakuchamba.
Mie yule nataka kwanza nikwambie. Waona yale maneno yatoayo? Matusi yangu mie salamu tu, yale salamu tu, matusi ya salamu afanya vidonda vya tumbo maisha yote yule. Na matusi Firauni hayajui na Ibilisi.
Ataiona hii interview, majibu yako utayapata.
Wewe na ataka hasa mtu yoyote aje naye ajua chamba mwambie aje.
Utamchambia nini?
Nitanchambia maji shindo maji ya chambayo.
Asante.